Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Trump anasema ni waongo, hawajasema ukweli. Taasisi ambayo ndio inaitumikia nchi yako ikiwa na wataalamu wa hiyo kazi, wewe mwanasiasa unasema inasema uongo, hali ya kuwa yenyewe inafanya kazi kama jopo, unasema kuwa inaongea uongo. Manake behind the scene kuna ajenda ambayo inasukuma vile. Sasa tabia mpya ambayo inaonyesha Mashariki ya Kati, kupunguzwa kwa wanajeshi wa Marekani, kupunguzwa kwa hatari ya vifaa, kupunguzwa ndege za Marekani, kupunguza madhara mengi ambayo yanaweza kutokea kwenye kambi za Marekani. Lakini wakati huo unaona kuwa mashindano au unasema kuwa ndege zenye silaha zikizidi kumwagika kwenda kwa Israeli, ndege nyingi, ndege ni ishara kuwa tunaweza tukashuhudia vita ndefu hapo mbele. Yani inawezekana kuwa kuna vita ikaja kuwa ndefu. Sasa ile wanasema loading ya vita ya tatu ya dunia, hapa ndio unaweza ukaihisi sasa, kwa sababu eneo dogo lina mzunguko wa wengi na nchi nyingi zinaweza zikaingia kwa pamoja. Na ndio maana kama umetazama sana interview zinazotokea Moscow hivi sasa, baadhi ya viongozi wa Urusi na wao toni imebadilika, maslahi yameguswa. Simba unamchezea, umeanza unaenda unashika na sharubu zake. Sasa ni kama Israeli sasa anataka kuvuka mstari kwa msaada wa Marekani kwenda kuchezea sharubu za Simba. Tayari naona Urusi nao wameanza kutoa masikio, wanasimama kuwa haiwezekani, haiwezekani. Nilikuwa namsikia Dmitry Peskov alipoulizwa kuhusu mpango wa kubadili ile serikali ya Iran, regime change, anasema dunia imefanya makosa mengi sana hapo nyuma, lakini inatakiwa tujifunze kupitia yale makosa. Lakini kama wanataka kuendelea kufanya makosa, basi hili kosa wanalolifikiria kulifanya kwa Irani, hili ndio litakuwa kosa kubwa ambalo litaivuruga dunia nzima katika kipindi hiki. Ni kosa kubwa ambalo litaivuruga dunia katika kipindi hiki. Unajua Marekani aliwaponda wale viongozi wa Ulaya, na huu ni mwendelezo wa kile kile cha Trump kudharau wenzake. Trump kudharau viongozi wenzake. Rudi nyuma kwenye mgogoro wa Urusi na Ukraine, utaona Trump alikuwa akiwajibu sana watu wa Ulaya kama vile hawajui lolote, hawa viongozi wa Ulaya ni useless, hawafahamu lolote. Kwa hiyo aliwadharau kuanzia mwanzo, na ndio maana wakawa hawana maamuzi. Jana akawaponda tena kuwa hawawezi kumaliza hili. Yeye ndio alishajiaminisha kuwa yeye ndio anaweza kumaliza matatizo yote yaliyopo duniani, yeye ndio anaweza kumaliza vita, na yeye ndio akaamua sehemu gani kwa kuna vurugu. Na jana amewaponda wa Ulaya, anasema kuwa hawawezi lolote kufanya hivyo, lakini sisi tunataka mazungumzo na Iran. Sasa mmerudi kwenye kauli yangu ambayo nilizungumza juzi, na mara nyingi huwa nikimaliza napenda kuambia muda utatupa jibu. Maanake Trump katudanganya sana, kutuongopea sana kuwa Irani wameomba mazungumzo. Kwa nini Irani mpaka sasa wanasema hatutaki mazungumzo? Hatutaki, na wamekuwa wazi, hatutaki mazungumzo na Marekani. Hatutaki, hatutaki. Sasa alichokuwa akituaminisha Trump siku zote au mara zote kuwa wanaomba mazungumzo, kuna uhalisia wowote? Nadhani nimeulizwa hili swali kuhusu kile kilichoonekana, baadhi ya picha na video zilizoonekana za ndege za Imarati zikipeleka misaada ya kibinadamu kwa Israeli. Mmeniuliza kiasi, eh? Kuna watu watajiuliza mara tatu tatu, na wale ambao huwa wanapenda kusema, wanapenda kucomment. Mfano kule ukienda YouTube unakuta wana comment wanasema wewe ni mdini sana. Huwa wanashindwa kuconnect mazungumzo yangu. Na unapozungumza kuhusu dini, mimi ni Muislamu. Ukienda Imarati, Imarati ni zaidi ya 90% Waislamu. Ukienda Saudia, ukienda nchi kama Bahrain, Morocco, utaona idadi ya Waislamu ni idadi kubwa sana. Kwa nini hizi nchi pia huwa nazisema? Huwa nazisema kwa kile kitu kinafanya. Kwa nini nazisema? Halafu kwa nini huwa nazisifia nchi kama Afrika Kusini, ambao nchi ina idadi kubwa ya Wakristo, zaidi ya 90% na kitu Wakristo? Nazisifia nchi kama Brazil, Nazungumza kuhusu nchi kama Venezuela, Nicaragua, Nazisifia nchi. Kwa nini? Na hizi nchi zina idadi kubwa ya Wakristo. Kwa hiyo wewe ni mindset yako tu ilipokaa kunihisi mimi mdini au sio mdini. Kwa sababu mimi always nazungumza ukweli na masuala ya dini nilishaweka pembeni sana. Hisia za kidini mimi sina emotion za mara zote nitakwambia hiki kiko hivi, kiko hivi, hiki kiko hivi. Sasa Imarati anatoa usaidizi kupeleka usaidizi wa madawa kwa Israeli baada ya mashambulizi ya Iran. Kwa nini Imarati asipeleke kwa Iran na anapeleka kwa Israeli wakati wale wa Iran ni Waislamu wenzake? Utasema kwa hawa ni Wasuni, hawa ni Shia. Labda inaweza ukahisi hivyo. Lakini kwa wale ambao wageni, labda mmekuja hivi karibuni, mnaweza mkahisi kama ni tabia mpya kwa Imarati. Turudi nyuma kwenye mgogoro wa Gaza, wakati mzingiro wa Bab el Mandeb ulivyoanzishwa na Wahuthi kudhibiti meli kupita kwenye bahari ambazo zinaenda kutokea kule Suez Canal juu kule Iskandaria, meli ambazo zinapita hapa kwenye bahari ya Yemen. Wakati mzingiro ulipoanza, hakuna meli kupita hapa. Meli zilikuwa zina chaguo moja au mbili. Meli zilizunguka kwa siku 14 barabara ya Tumaini ambayo inapita mpaka kwetu huku, mpaka Afrika Kusini unazunguka, inakuja juu mpaka kule Senegal, Mauritania, Morocco, inakuja Algeria, inakuja Tunisia, mpaka zinakuja upande wa juu. Siku 14 zaidi njia inazunguka. Au walikuwa na chaguo moja ambalo lilisaidiwa na nchi mbili za Kiarabu. Nchi mbili za Kiarabu, meli zilizokuwa zinapeleka vifaa vya Israeli zilitia nanga kwenye bandari mbili, Saudi Arabia au Jebel Ali, Imarati, Dubai. Mzigo unashushwa halafu unapandishwa kwenye malori. Zile roli zinatembea kupitia nchi kadhaa ikiwemo na Jordan, zinakwenda mpaka Israeli. Niliwahi kuwaletea video za ushahidi madereva wa Imarati wakiingiza mzigo Israeli, wakati wanafika kwenye boda wanavyoulizwa, habari yako, unatoka wapi? Natoka Dubai. Na wanaingia Israeli kupeleka mzigo. Niliwahi kuwaonyesha video hizo mwaka mmoja na kitu uliopita, tuliokuwa muda mrefu tuliwahi kuliona hili. Sasa hiyo tabia haijaanza leo ya Imarati kuwa upande wa pili. Rudi nyuma, wakati Hamas walipokifukuza hapo, walipokifunga kituo cha television cha Imarati, au walipowakataa Imarati kwenye ardhi ya Gaza, kwa sababu Imarati walishutumiwa, na hii kauli alizungumza Khalil al-Hayya, kiongozi wa Hamas, kuwa Imarati walikuwa wanakuja hapa Gaza kama Waarabu na vyombo vya habari walikuwa wakituchunguza tulipo, na walikuwa wakienda wakipeleka taarifa kwa Israeli, hawa wako huku, hao ni askari wa Imarati. Lakini katika listi ya askari ambao waliwahi kutajwa kuwa kuna baadhi ya nchi za Kiarabu zimeshiriki askari wao kujiunga katika vita ya Gaza, ni askari wa Imarati waliwahi kutajwa kuwa wamo. Rudi nyuma. Rudi nyuma, baada ya vifo vyote vilivyotokea pale, kifo cha Ismail Hania, kifo cha nani, Imarati hawakushiriki kwa nafasi yoyote yoyote, iwe kutoa pole, iwe kutoa chochote. Lakini rudi nyuma, baada ya yule rabi wa Kiyahudi ambaye aliuawa Imarati, barabara ya kwenda Oman mwaka jana nadhani, angalia serikali ya Imarati ililibebaje lile tukio, eh? Ililibeba tukio kwa kiwango gani? Naweza nikakwambia kuwa hakuna sehemu ambayo ni sehemu ya amani zaidi kwa Yahudi Mashariki ya Kati zaidi ya Imarati kuzidi Israeli, kwa sababu hivi Israeli imechafuka, hata Wayahudi wenyewe kwao si sehemu salama, wanaona ni sehemu ya hatari zaidi. Lakini hakuna sehemu ambayo Wayahudi wanalindwa zaidi kwa sasa Mashariki ya Kati kuzidi Imarati. Kwa hiyo linapokuja swala la Imarati kuhusu Israeli, wala hata usiumize kichwa. Unachokiona ni halisi na ni ukweli. Unachokiona ni halisi na ni ukweli. Rudi nyuma wakati Donald Trump alivyosema kuwa tunaitaka Riviera ile ya Gaza, yani kuwa tuwaondoe watu wote wa Gaza waondoke. Wakati nchi za Kiarabu zinapinga ikiwemo Misri, Saudi Arabia, wanasema kuwa hao watu hawataondoka hapa. Rudi kwenye taarifa ambayo iliandikwa na vyombo vya habari vingi vya Marekani kuwa balozi wa Imarati alikwenda mpaka White House akimshinikiza Donald Trump kuwa Trump, weka mkazo kwa Misri, lazima Misri akubali kupokea watu, lazima Misri akubali kuwapokea watu wa Gaza, yani watu wa Gaza waondoke. Yani kuwa wakati Waarabu wenzake wanapinga kuhusu Imarati kuondoa watu wa Gaza, Imarati ilifuata Marekani ikaambia hili swala lazima litimie. Imarati ndio nchi ya kwanza iliyojitoa katika ule mpango wa ujenzi mpya wa Gaza.
Haimo, haishiriki, haikutoa mchango wowote wala haimo Imarati. Sasa hao ni wa Imarati ambao wameishi maisha yao hayo kuwa, yani wao wamevuka kwenye ile nafasi unasema labda eti unafiki, wameshavuka kwenye hiyo nafasi, wamekuwa ni wazi wa Imarati, wamekuwa ni Wayahudi totally. Yani serikali ya Imarati imekuwa ni ya Kiyahudi kuzidi Uyahudi wenyewe, yani ilishajitoa katika nafasi, ilishajitoa katika nafasi ile ya serikali labda ya Kiarabu, imejitoa kwa hiyo nafasi kubwa. Sasa yenyewe imeamua kujiweka kwenye njia yake. Kwa hiyo unapoona tukio kama hili kuwa eti Imarati amepeleka msaada wa kibinadamu kwa Israeli baada ya mashambulizi ya Irani, na Imarati hajapeleka msaada iwe kwa Gaza au hajapeleka msaada kwa Irani, wala lisikushangaze. Hao ndio Imarati walivyo, wala hao si kwamba eti jambo jipya kwao, lakini wamejiweka hivyo toka walivyosaini mkataba wa Abraham wa mwaka 2020 kuwa wao ni part of Israel, yani wamekuwa ni kama sehemu ya Israeli na wamechagua kuishi kama sehemu ya Waisraeli, na hayo ndio yamekuwa maisha yao wa Imarati. Kwa hiyo hili liko wazi kabisa kwa Imarati kuwa Imarati kwa sasa ni partner na ni ndugu wa karibu kabisa wa Israeli na Wayahudi. Kadri wanavyoona hali ni ngumu hapo Mashariki ya Kati, katika nchi yao, wengi wamekimbilia, maelfu kwa maelfu wanaishi Abu Dhabi, wanaishi Dubai. Wengi wamekwenda kuishi hapo kwa sababu ni sehemu iliyo salama zaidi kwao kuliko sehemu nyingine. Jamani.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.